Karibu katika mastori kutoka mitandaoni, na leo utakuwa nami Jacqueline 14, they call me B.O.B, best of both male and female as long as I'm the one talking. Na leo katika story nimekuletea Rihanna ambaye amemfurahisha shabiki wake kwa kuongea naye kwa muda mrefu zaidi akiwa supermarket. Yes, Bad Girl Riri hivi karibuni amemfurahisha shabiki mmoja baada ya kusimama naye na kufanya naye maongezi ya muda mrefu wakiwa supermarket moja huko Los Angeles. Shabiki huyo aliyefahamika kwa jina la Stacy Roman, Mkenya ambaye pia ni mwandaaji wa maudhui au content creator anayeishi Los Angeles, ambapo ndipo alikutana na Rihanna supermarket. Stacy Roman siku ya jana alikutana na Rihanna alipoenda kufanya shopping katika supermarket hiyo ya Bristol Farms Store iliyopo Los Angeles. Aliandika hivi kupitia Instagram page yake: "My God, I don't even know where to start. I met Rihanna today, documenting the once in a lifetime opportunity." Akimaanisha Mungu wangu, sijui hata nianzie wapi leo. Nimekutana na Rihanna, moja kati ya nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Nimeongea naye kwa muda mrefu, ni almanusra nisahau kupiga naye picha. Natamani kumfanyia interview katika siku za hivi karibuni. Ukarimu wake unaishi akilini mwangu daima. Asante kwa ukarimu na kupenda. Aliandika hivyo kupitia Instagram page yake ambayo ilikamata likes 12,000 na kukusanya comment nyingi sana, zikiwemo zile zilizoonyesha kukasirisha kutokana na Roman kutomuuliza Rihanna kuwa ataachia lini album yake. So maongezi hayo ambayo yalifanyika kati ya Stacy na Rihanna yalijumuisha vitu vingi sana ikiwemo selfies pamoja na video clips mbalimbali ambazo zimesambaa sana kupitia mitandao mingi ya kijamii. So katika posti hizo, clip hizo, Rihanna alikuwa akizungumza na kusema, "Hey, look who I met in the supermarket," akimaanisha angalia niliyekutana naye supermarket, akimwongelea Roman, huku Roman akiongeza kuwa "I'm so happy to meet you," yani nimefurahi sana kukutana na wewe. Hata hivyo, Roman hakuwa shabiki pekee aliyekutana na Rihanna, kwa kuwa star huyo bado aliendelea kupiga picha nyingi sana na mashabiki wengine ndani na nje ya store hiyo au supermarket hiyo. So shortly, mwaka 2023 umekuwa mwaka ambao kidogo Rihanna amekuwa busy sana kutokana na mambo mbalimbali, ambapo nikiyajumuisha kwa mfano matunzo ya mtoto wake wa pili aliyezaa na rapper ASAP Rocky, lakini pia performance ya Super Bowl katika halftime mwezi uliopita, and lastly performance kali zaidi katika tuzo za Oscars za 2023 mapema mwezi huu kupitia nyimbo ya Lift Me Up ambayo ilikuwa nominated kama Best Original Song. So Rihanna ameweka mbali usanii na yote, lakini akaamua kupiga selfies na story pamoja na mashabiki zake. Up to there, sina la kuongeza. Hii ni Kali kutoka hapa Falmeni. Endelea kuwa na sisi tukupe utamu wa mitandao. Langu jina ni Jacqueline 14, they call me B.O.B. Kwa Instagram mimi ni Jacqueline_mgina. So sisi ni Kings FM, jisikie mfalme. Ciao.